Naam, waligani faja yetu wa Fetty Media, it's another beautiful time, beautiful moment, cool time. Nakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. So cha kuhakikisha zaidi kwa wewe mdau wetu ambaye umekuwa na Fetty Media toka tumeanza mpaka hapa tulipofika, lakini kwa mtu ambaye ni mpya unaitune Fetty Media for your first time. Oh my god, oh my god, we love you so much na karibu sana kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo una deserve kuvipata mdau wetu wa Fetty Media, and hopeful utakuja kujutia kamwe kukutana na sisi Fetty Media. Mambo ni mengi, mambo ni moto, mji umezidi kuwa mchachu na kuchangamka zaidi. Yote yote kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kuburudishana, kufunzana. More things, more updates unaweza kukutana nazo hapa Fetty Media. Uwe ni mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na masuala ya siasa, hapa ndo mahala pake. Usibanduke kwa ajili ya kuendelea kuzipata hizo mahabari moto moto kutoka kwetu. Kubwa kuliko siku hii ya leo ni kuhusiana na msanii wetu pendwa huyu ambaye alikuwa ametoka katika upepo wa watu watatu. Ukizungumzia upepo wa watu watatu kipindi hicho bwana, ukizungumzia ile combination ya ndugu yetu Chino Wana Man, hujakaa hujatulia kuna Mario, hujakaa hujatulia ndo kuna huyo jamaa sasa nani, Jaiva. Jaiva bwana, Jaiva ameshangaza wengi sana kutokana na ngoma yake hiyo kuonekana kupendwa sana kule West Side. As you know, ukitoboa West Side ndugu yangu, wewe si wa hapa. Yani watu wa West kule Nigeria si Ghana wakikubali mziki wako, basi mbona ndo tobo la kutobolea hilo? Sababu ukiangalia mziki ambao unaheshimika kutoka Afrika unaanzia kule West Africa, then ndo tunakuja wengine si East Africa wapi na wapi, lakini wao ndo wanakuwa wanatupeperushia bendera ya Afrika kwamba huu mziki bana asili yake ni kutoka Afrika. So baada ya hao ndo tunakuja wengine mara kina South huko, mara kina East Africa, mara yani hivyo, lakini wao ndo wanashika nambari moja. Ni baada tu ya kuonekana msanii mkubwa kutoka West Side, namzungumzia mtu mzima mwenyewe kijiji chake, namzungumzia hapa Davido. As you know, Davido ni msanii mkubwa sana barani Afrika na amekuwa na umaarufu kwa muda mrefu sana na ameweza ku maintain mpaka sasa yuko kwenye game. Licha kwamba kumekuwa na ile competition kwamba wa Nigeria kila kukicha kuna nyota wapya wanaibuka, kila kukicha kuna wasanii wapya wazuri wakubwa, watunzi wa mashairi wanaibuka, lakini bado amezidi kubaki katika nafasi yake ile ile, licha ya kwamba kuna muda wanapeana time wa Nigeria. Unajua sio kama wabongo, mbongo akiamua kushikilia nambari moja yeye basi anataka ashikilie nambari moja yeye kuanzia wiki hii mpaka wiki inayokuja, hataki hata kuwapa nafasi. Ni kitu ambacho pia kinaua sana mziki wetu, unajua. Kwa hiyo wanapeana nafasi kwamba okay, time ya Burna Boy, time ya Asake, time ya Chela, time sio ya kina Wizkid Dayo, time ya kina Tiwa Savage, time ya kina Ayra Starr, time ya kina nani na nani, kina Simi hivyo. Kwa kuna kuwa na ile time ambayo wao kwa wao wanakuwa wanapeana, umeona? That's why muziki wao unazidi ku grow up every day, every moment, every minute. Umeona? So ni kitu ambacho we have to kuwapongeza wa Nigeria kwa kuwa na roho hiyo njema kabisa katika industry ya muziki wao. Umeona? Lakini point nilikuwa nataka kukupa hapa ni kuhusiana na ndugu yetu Jaiva, muziki wake huo. Mtoto Kautaka, Mtoto Kautaka umekuwa the song of the nation, yani wimbo wa taifa ndugu zanguni. Uwi, nashindwa jinsi gani niweze kauelezea, lakini kwa hili ambalo limetokea I have to explain one by one. Ni baada ya kuonekana usiku wa matajiri huko Nigeria Lagos, usiku wa sherehe fulani fulani hivi huko Lagos, na miongoni mwa watu ambao walikuwa katika hiyo sherehe au wenyeji wa hiyo sherehe ni ndugu yetu Davido, na likaplayiwa goma pale. You know what? Goma la mtoto kautaka. Yaani goma limekwenda kinoma mpaka likamfanya mwenyewe Davido asitulie, akaanza kuimba zile lyrics za mtoto kautaka. Umeona, ngoma ni kubwa sana na imeenda na imepokelewa. That's why unakumbuka hata pia kwenye sherehe ya Jux, dada zetu walivyokuwa wanaingia ukumbini pale Nigeria, mtoto kautaka, watu wakaanza kuruka nayo, wa Nigeria wanaonekana kuipenda kinoma noma. So Jaiva akawa ameshare katika akaunti yake ya Instagram ya moyoni zaidi kubwa, akifurahishwa na ndugu yetu Davido kuonekana kuipenda ngoma hiyo kwa namna moja au nyingine. Ni msanii mkubwa actually katika Kiafrika, lakini hata kiulimwengu kwa ujumla wanamtambua Davido. Who is Davido? Who is Davido? Umeona eh?
Davido ni nani? Umeona? So inapokuja kwa msanii kama kuonekana akifungua kinywa chake na kuimba zile lyrics la ngoma la msanii ambaye from Tanzania, ana ukubwa kihivyo Tanzania, lakini kumwimbisha mtu mkubwa kama yule kutoka kule ni kitu ambacho anastahili kupewa maua yake kinoma noma. Lakini pia ukizungumzia Jaivah ni mtu ambaye wengi tumepata kumjua kupitia ile ukaribu au kupitia zile ngoma ambazo wamekuwa wakishirikiana Mario, Chino Wanaman pamoja na yeye. Yani walikuwa wamemleta mjini sababu wengi tulikuwa tunajua tu hao wengine, lakini Jaivah kama Jaivah inasemekana alikuwa ni mwanamuziki toka kitambo, lakini tu jina hakuwa nalo. Lakini baada ya hapo akaja kuwa na jina na mwisho wa siku Tanzania ikamjua. Baada ya Tanzania akaanza kupata mashow, na show yake ambayo alikuwa ameipata nje ilikuwa ni hiyo ya huko Nigeria, baada ya kutoa goma lake la Mtoto Kautaka. Mambo yakazidi kuwa mambo, nyota ikazidi kung'aa, wameonekana kumkubali. Sijui sasa tunaweza tukatarajia anaweza akapata mshangazi maybe kutoka kule Nigeria, we never know. Anaweza akapata pengine kusaini katika label fulani ya Nigeria, so we never know. We expect many many things kutoka kwake, lakini vile vile kutoka kwenye muziki wake in deep. Unajua msanii ukishapita na upepo wako na kuona this time is maupepo, basi unahakikisha kwamba magoma yanakuwa ya moto hatari. Kama uliotoa mwanzo limezidi kutikisa, basi unatafuta jingine moto zaidi ambao likienda, basi wewe ni international artist, ni global artist. Umeona eh? So vitu fulani ambavyo pia wabongo tunakuwa tu concentrate sana, tuna concentrate kwenye masuala ya kiki. Ndio kama tunamwona msanii mkubwa kama huyo kaposti akifanya lyrics ya ngoma yako, tunakuwa tunalizika na kuwa proud na kile kitu zaidi, na mwisho wa siku tufanya tusahau kabisa kuachia yale magoma makali ambayo anaweza akamfanya licha ya kuishia kuimba hizo lyrics akaomba hata collab, au wewe ukienda ukimapproach kwa collab inakuwa ni very simple, kutokana na nini, amekukubali na kuamini kwamba dogo unajua kabisa. Wengi tumekuwa tukibase tu kuonekana kwamba we wish kwamba angepost katika akaunti yake. Yaani tunahitaji ile misaada kwamba si bana ameonekana kuipenda nyimbo yako, basi akapost hata kipande chake katika akaunti yake ili ipate kukua na kufuatilia. Lakini kumbe tunakosea kwamba tutengeneze magoma, tuende tu approach watu kama hao, tupate makorabo ili mradi pia tubadilishane mashabiki. Huyu achukua kwetu na sisi tukachukua kwao, mwisho wa siku mziki wetu unakuwa on top, tunakuwa juu kabisa huko. Alafu mwisho wa siku bana, tunakuwa na kina Diamond kama wote, kina Kiba ndo usiseme, kina sijui Harmonize, yani ndo hivyo mziki unavyotaka. Ukitaka mziki ukue lazima utengeneze vipaji vipya, utengeneze watu wapya ambao watawakilisha ulimwenguni kwa ujumla wake. Bana mdau wa Fetty Media, mimi nilikuwa na hayo ambayo nikasema nikusogezee. Lolote ulikuwa nayo basi usisite hapo chini katika section ya comment, comment uwezavyo, lakini kubwa kuliko sana point ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo ikimuhusu ndugu yetu huyo Jaivah kuonekana kuwika zaidi kule Lagos Nigeria na upepo wake wa ngoma ya Mtoto Kautaka. Lakini vile vile comment nyingine au zingine nyingi tu kuhusiana na sisi Fetty Media. Unaionaje Fetty Media tulikotoka, au pengine ndo mara yako ya kwanza kukutana nayo? Kwa mara yako ya kwanza unaionaje the tunavyokuwa tuna present hapa? Kwa usisite kuandika chochote pale chini. Tunakupenda sana mpaka wakati mwingine. Bye bye. We love you so much.